Hauna muda wa kufanya vitu vyako. Haleluya, haleluya. Na wanawake wengi wamekosea hapo, wakajikuta wanabomoa maisha yao, wanabomoa familia yao kwa sababu ya mambo ya Mange Kimambi. Anakaa anaangalia Mange Kimambi ameposti na mbele, anaangalia mitandaoni nani anamtukana nani, anakaa unajua sasa hivi kuna kitu kinaendelea kati ya fulani na fulani, unaanza kwa discuss, unajua fulani kamkataa fulani, huyu unayemdiscuss hakujui, ajui umetokea wapi, ajui maisha yako unaishi vipi, ajui ukilala njaa unaishi vipi. Wewe unamdiscuss maisha yake. Haleluya.
Amen.
Kwa nini usifocus na maisha yako? Sema Ee Bwana Yesu, mwaka huu ni mwaka wangu wa kufocus na kazi yako Yesu.
Ee Bwana Yesu, mwaka huu ni mwaka wangu wa kufocus Na kazi yako Yesu.
Ee Bwana Yesu nisaidie.
Ee Bwana Yesu nisaidie.
Haleluya.
Amen.
Mimi nashangaa status za watu nikiangalia. Unaangalia huyu anaomba olewe, akili yake iko hivi, anatuma tuma umbea umbea. Nasema huyu hawezi kupata mume. Haleluya.
Amen.
Amen. Anakuta anaposti vitu havieleweki, anamsema fulani, anasema fulani, hana siri, hana siri. Hana siri. Mwanaume smart anaangalia mwanamke anaweza kutunza siri. Kama huwezi kutunza siri sasa hivi, hata ukiwa na watoto na mume wako huwezi kutunza siri za mume wako. Haleluya. Anaenda hoteli anapiga picha pa. Akipiga gauni jipya anapiga picha pa. Akipiga wali na nini nini ndo nakula sasa, jamani karibuni tule. Sio mama, sisi na sisi wenyewe tunapika makwetu. Haleluya. Sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Anakunywa Coca-Cola, anapiga picha Coca-Cola. Jamani, ndio niko nakunywa Coca-Cola mchana. Ah. Huyu ni mpumbavu mtu anayefanya hivyo vitu. Mtu mwenye akili hawezi kupoteza fedha yake, bando lake, aposti vitu ambavyo havimuingizii faida. Hivi unajua na kuposti location uliyopo ni mbaya sana. Unapiga picha huko location ya hoteli. Mtu anaangalia jina la hoteli, akiamua kukuataki anakuataki. Niko Serena, unaonyesha jina video Serena, anaangalia Serena, tamvizia Serena anaenda kumfanyia kitu. Lazima uwe smart. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Usina wapende watu wote, ishi nao kwa amani wote, lakini usikae ukadiscuss maisha ya watu kwenye grupu, kwenye kikundi. Wale unayesema na wenyewe wakitoka watakusema wewe. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unanielewa anachokisema?
Amen.
Kama unanielewa punga mkono. Sasa wewe uko na mchumba, una mume wako unakaa naye ndani. Kwa nini usipige naye story? Unaanza kupiga story kuna na watu nje kwenye kijiwe. Haleluya. Na yeye anapiga picha pa. Anaandika pale. Ndio niko sehemu fulani jamani. Acha Yesu atake ya mambo. Tuma hata habari njema, andika hata neno Mathayo, andika hata maandiko pale. Na kama unaposti sehemu, uposti usio unaposti kwa sababu ya lengo fulani, ili watu wajue. Haleluya.
Amen.
Kila kitu unachoposti kiwe hata kina injili ndani yake. Aidha uko kanisani, unaposti huko kanisani aidha.